Behind the scenes. Amu TV, the stories behind.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV, kama kawa kama dawa. Jina langu Fahim Abdallah, kipenda niite Bab Fahim, na hiki ni kipindi cha Kivumbi cha Culture mwaka 2024. Na leo hii tumekuwa na mgeni hapa. Jana tulikuwa naye Babli ambaye ameweza kutuambia kwamba asimamaye tego na yeye ndiyo tishio la wengi katika Kivumbi cha Culture mwaka huu. Tumempata hapa mmiliki mwingine wa punda ambaye pia aliweza kumtaja hapo jana, lakini tutapata zaidi kutoka kwake. Kwanza tuweze kumkaribisha, ujitambulishe nani na wewe ni mmiliki wa punda anaitwa nani? Karibu.
Asante sana Babu Fahim kwa kunikaribisha kwenye studio hapa.
Naam.
Kwa majina naitwa Abdul Mbwarahaji, mmiliki wa Bullet.
Punda anaitwa Bullet. Risasi huyo. Jana aliweza kutajwa hapa na akasema kwamba asimamaye tego. Tutafikia hapo kwanza, lakini tuende pole pole. Umejipanga vipi na mashindano ya mwaka huu?
Mashindano ya mwaka huu nimejipanga kisawasawa inavyotakikana, kimazoezi, kimalishe. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha. Ile nafasi nilikuwa nayo mwaka jana sitaki kuiacha kirahisi.
Ndio. Mwaka jana ulikuwa nambari ngapi?
Nilikuwa position 1.
Position 1. Kwa hivyo defending champion hapa. Na Babli amesema asimamao tego mara hii. Uko sawa Abduli hapo? Asimamao tego.
Hapo kila mmoja ana maoni ya kuvutia vile alivyojiandaa. Si rahisi mtu kukubali rahisi pia kama inavyojulikana.
Ndio.
Na lakini yote tisa mwafaka na Mungu.
Ndio.
Na cha zaidi nafurahia zaidi ikiwa huu ushindi wa culture mwaka huu utabakia hapa Lamu, ni furaha zaidi.
Ndio.
Hatutakubali rahisi watoke watu safarini waje waepuke na hii kikombe wasafiri nacho rahisi.
Ndio. Labda wewe ukiangalia katika mtazamo wako kuna punda gani kidogo labda aweza kukusongelea pale nyuma ya mkia pale?
Kimimi ninavyojiamini na ninavyoona hao punda ninavyoshindana na wao, punda ambao tutaweza yani kumiliki hizi namba ni kama kawaida ni Bullet, Quarantine na Balbei.
Ndio. Balbei, kwa nini umeweka namba 3 Balbei na yeye amesema yeye hapa kwamba yeye ndio tishio lenu mara hii?
Sijui alivyojiandaa kivingine mara hii, lakini mashindano kama ya mfungo sita alivyopita hivyo ndo tulivyoenda.
Naam. Mshindi wa kwanza wa culture mara hii atapokea shilingi ngapi?
150,000.
150,000. Ukizipokea hizi 150,000 utafanyia nini?
Mara nyingi punda anaposhinda, kama mimi mkongwe wa hii mashindano ya punda, yangu nabakia na furaha na ile kikombe.
Ndio.
Mara nyingi aenda kwa mafans baada ya kuganya dereva chake, pesa nyingi paka ya mfukoni sengine natoka kwa sababu ya mafans.
Ndio. Wawaahidi nini mafans wako na kuangalia mashabiki wako? Unawaahidi nini? Hebu waambie mara hii mwaka huu 2024 unawaahidi nini kutoka kwako?
Nawaahidi mashabiki wangu inshallah kwa uwezo wake Mungu, pindi nitapoibuka ushindi nitatoa jezi za kila yule fans wangu, nitampatia Team Bullet na soda kila mmoja atapata.
Mashallah. Nafikiri sijui kama na mimi nitapata hiyo t-shirt. Haya, jazi. Turudi tena katika masala ya huyu punda wako. Ameweza kuingia katika mashindano ya culture kwa muda wa miaka mingapi labda?
Sasa hii kama takuwa sijakosea ni karibu miaka 5.
Miaka 5. Ataweza kuingia tena katika mashindano.
Ndio.
Na ameweza kuwa namba 1 kwa muda gani?
Sasa hii karibu mashindano matatu manne ndo anamiliki namba 1.
Je, hawa punda kutoka visiwani si tishio kwako?
Si tishio, nishapambana na machampion na visiwani. Kushinda hawa wamekuja mara hii. Na nikaweza kuwatoboa hapo hapo ndani ya hichi kisiwa chetu cha Lamu.
Labda kuna mmoja yote punda ambao amekuja mara hii unamjua kwa jina lake?
Kuna Pepe. Nasikia kwamba atakuja.
Ndio.
Kuna Urizla. Kuna Kipoda.
Lakini naona ni kama mboga mchicha tu wote hao.
Mboga ya mchicha, Tutatoelea siku hiyo.
Mboga ya mchicha tu.
Vile vile basi kwamba upande mwingine niweze pia kukuuliza, mbali ni kwamba umesema kwamba hao ni mboga ya mchicha, tutaona siku hiyo kitoweo kitakuwa gani kingine. Lakini pia upande wa hapa Lamu kuna punda yoyote pengine unaweza kuwatishia? Manake umeweza kumtaja Pepe ni kutoka visiwani.
Ndiyo.
Na kisha pia vile kabla hujajibu hilo naweza kuuliza kwa nini ulimuita Bullet punda wako?
Nilimuita Bullet kwa sababu ya vitendo vyake. Ndio vikanifanya nimuite Bullet. Inapotoka kwenye reli yake, utafikiria ni bullet imefituliwa.
Ndio. Ndio maana ukamuita Bullet.
Ndio maana nikamuita Bulletproof.
Ah, safi sana. Na mpenzi mtazamaji, kwamba bado tuko naye hapa Abdul Mbwarahaji akisema kwamba punda lobaki siku hiyo ya mashindano basi wao ni mboga. Kwake bado anajimakini kwamba insha Allah Bullet ataweza kuchukua tena ubingwa wa mwaka huu 2024. Labda ujumbe wako ni gani kwa wale washindani wenzako?
Ujumbe wangu kwa washindani wenzangu hao waliokuja kutoka safarini, wafanye bidii.
Ndio.
At least waingie finali wapate pesa ya kurudishia punda walipotoka nao. Lakini ikiwa ni katika hao punda watatu ambao wako, Bullet, Quarantine, Balbei, sioni kama itatoka nafasi rahisi.
Hakuna Ndio.
Unless iwe kutabadilishana katika hao watatu. Lakini mgeni kuchukua nafasi rahisi Elewa kwamba mcheza kwao Hutuzwa.
ni ngumu. hutuzwa. Ndio. Aya, na sisi basi nafikiri iwapo tutaweza kushinda punda kama hawa itakuwa ni fursa adhimu sisi na sisi kwenda kuwatuza. Maanake ashatuambia hapa Abdul kwamba mcheza kwao hutuzwa. Na vile vile nikuulize Bwana Abdul, mbali na punda ambao anaitwa Bullet, je, unamiliki punda mwingine ambao pia anashiriki kwenye mashindano labda kama backup?
Niko na punda watatu ambao natia kwa mashindano. Ambao Bullet, kuna Ramos, kuna Odegaard.
Odegaard.
Odegaard ni newcomers hiyo nakuja.
Ndio. New generation hiyo.
New generation.
Aha. Na washaingia katika mashindano pia?
Washaingia.
Ndio. Lakini mara hii nimejimakini sana na Bullet.
Nimejimakini sana na Bullet.
Hii risasi ni kali inaonekana. Na mpenzi mtazamaji, basi tumeweza kumsikia Abdul akituelezea ushindani wake na punda wengine, na moja zaidi nimeweza kulinukuu ni kwamba mcheza kwao hutuzwa, kumaanisha kwamba punda wa kutoka pengine mahali kwingine kokote, basi hapa umewekewa pingamizi ya kizingiti kuweza kuchukua pesa taslim 150,000. Sasa tuweze kumalizia katika kipindi chetu. Labda Abdul, ujumbe wako sasa kwa ujumla kwa mashabiki na watazamaji na walioko Lamu na walioko visiwani, ujumbe wako ni gani kwao? Very special message kwa wao katika mashindano kama haya mara hii, ukiweza kujimakini na punda anaitwa Bullet.
Ujumbe kwa mashabiki wangu, ningependa kuambia wajitayarishe, wanoe vijembe kwa maandalizi ya kucheza ngoma tutakayoibakisha hapa Lamu kisiwani.
Ndio.
Hatutakubali rahisi kikombe ende mbali na Lamu.
Mbali na Lamu. Kapteni wako anaitwa nani vile?
Kapteni wangu anaitwa Faraj Muhammad Faraj aka Babu.
Babu. Haya. Tutaweza basi kumuona Bullet pale akiwa na kapteni mwenyewe ambaye anaitwa Babu. Mpaka hapa mpenzi mtazamaji, sina la ziada, bali ni kwamba tumeweza kusikia ametuelezea Bwana Abdul punda wake vile alivyo na katika mashindano ambayo ameweza kuyapanga. Kwa hivyo ameambiwa hapa Babli yeye si kitishio kama alivyoweza kusema jana. Na yeye ametuambia Abdul wote ni mboga. Sasa tuweze kuona nani atakuwa bingwa siku hiyo. Mpaka hapa sina la ziada, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV. Jina langu ni Fahim Abdalla na hiki ni kipindi cha Kivumbi cha Culture mwaka 2024. Tukutane hiyo siku. Bila kusahau subscribe, like and share. Asante sana.
Amu TV, the stories behind the scenes. Amu TV.